Bwana Yesu apewe sifa. Na naomba leo tushare neno la uzima kwa dakika chache ambalo litakusaidia sana katika kiwango kikubwa sana katika maisha ya kwako. Na kitu cha kwanza ambacho nataka tuangalie, umuhimu wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya Mkristo. Biblia inasema si kwa nguvu wala si uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana muweza wa yote. Katika Biblia utaona Mtume Paulo analiambia kanisa la Wakorinto. Na haya maneno anayosema ni maneno ambayo yana nguvu ndani yake. Kwamba na naomba ninukuu haya maneno yanatoka katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye ushawishi akili za watu, bali katika Roho na nguvu, na imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa nini anazungumza kwa habari ya nguvu za Mungu? Kitu chochote ambacho kina uwezo kano mkubwa sana wa kufanikiwa au kupenya kinatakiwa kiwe na udhihirisho na mamlaka na nguvu ya Mungu ndani yake. Hauwezi kusimama.